Kwa namna ya kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mchango wake mkubwa ambao ameendelea kuutoa katika sekta hii ya michezo. Utashi mkubwa wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umeleta msukumo chanya na kuongeza ari na kuchochea ukuaji wa sekta hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya michezo imeendelea kung'ara na kufanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mafanikio ambayo mabondia wetu wameyapata kimataifa ni uthibitisho tosha wa hatua ambayo tumeendelea kuipiga katika sekta ya michezo.
Niagize wizara iendelee kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuweka taratibu zote zinazowezesha mabondia wa Kitanzania kunufaika na kwa vipaji walivyo navyo. Ndondi hii zamani ilikuwa ni mapambano ya ridhaa, lakini sasa tumeingiza kisheria kuwa ni michezo ya kulipwa ambayo mchezaji sasa akiitwa akiweka mikataba ni lazima apate maslahi. Lakini pia wizara yenye dhamana na michezo ihakikishe inashirikiana na wadau wa michezo wa ngumi na muone namna ambavyo inaweza kuendelea kuhamasisha mafunzo bora kwa makocha wake, badala ya kuwapeleka wa mpira wa miguu peke yake na basketball na netball, wapelekeni pia na mabondia wa mchezo wa ngumi wapate uwezo wa kitaalamu, halafu waje kufundisha wachezaji wetu hapa nchini. Lakini pia wizara yenyewe hakikisheni kwamba tunaposhiriki hapa tuhamasishe pia na wakina mama na wao wacheze mchezo huu. Tunao wakina dada wamejitokeza wanacheza, lakini bado idadi ni ndogo. Kwa hiyo wizara, simamieni hamasa kwa wakina mama nao waingie kwenye mchezo huu, kwa sababu kuingia kwenye mchezo huu ni fursa. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya michezo ikiwemo na ngumi, mshirikiane na wadau mbalimbali, kama vile leo nyie viongozi wa ndondi mmeshirikiana na Mafia Boxing Promotion. Lakini pia ziko taasisi nyingi zimeanzisha ambazo zinashughulika na promotion ya ngumi. Tunataka mshirikiane nao, tunataka tuone mchezo huu ukikua kwa kasi zaidi. Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho kwenye michezo ikiwemo na ndondi. Nataka niwaambie Watanzania kwamba sekta ya michezo imefanywa maboresho makubwa baada ya rais wetu kutoa maelekezo kwa baraza la mawaziri kusimamia vizuri mchezo huu. Serikali imefanya mambo mengi ikiwemo na yafuatayo ili kuwawezesha Watanzania kushiriki katika michezo hii, si wachezaji tu, hata wawekezaji wenyewe. La kwanza, tumeanzisha mfuko maalum wa maendeleo ya michezo hapa Tanzania ambao umeanzishwa kwa sheria maalum unaowezesha wachezaji, walimu, promoters kuweza kupata mtaji wa kuanzisha na kuendeleza mchezo wa ngumi au michezo mingine hapa Tanzania. Lakini la pili, tumefanya maboresho kwenye baraza la michezo kwa kutambua mchezo wa ngumi pia kuwa ni mchezo wa kulipwa, ambapo awali sheria ilikuwa ni mchezo wa ridhaa tu. Lakini jingine ambalo tumelifanya ni marekebisho mbalimbali ya sheria ya kuwalinda wachezaji wa ngumi, kuwalinda wale wote wanaohamasisha ngumi, pamoja na taasisi yenyewe au shirikisho lenyewe la ndondi Tanzania, ili liweze kufanya kazi za kuendeleza ngumi wakiwa wanalindwa kwa sheria maalum. Lakini tumeendelea pia kupitia wizara yetu hii ya Habari, Sanaa na Michezo pamoja na TAMISEMI, tumeanzisha mpango maalum wa kutambua namna ya kuendeleza vijana ambao tumeuanza kwenye umri mdogo kuanzia kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari, na tunaendelea na vyuo vikuu. Pia tumeongeza bajeti ya wizara hii ili iweze kusimamia mchezo huu wa ngumi na michezo mingine. Mwaka 2022, 23, 24 bajeti ya wizara ilikuwa ni bilioni 35.4, lakini kwenye bajeti ambayo sasa tunaitekeleza tumetenga bilioni 285.3. Kwa hiyo haya ni ongezeko la zaidi ya asilimia 805. Haya ni maendeleo ambayo yanafanywa na sisi. Lakini jingine, tumeruhusu wawekezaji binafsi kutoka sekta binafsi kuwekeza kwenye michezo, kuwekeza kwenye viwanja, kuwekeza kwenye kumbi nzuri kama hizi za kuendesha shughuli mbalimbali za michezo.